Nimekuja kuleta salamu zenu za pole kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anasema anawapa pole nyingi sana kwa maporomoko haya, mafuriko haya yaliyoleta athari za vifo vya wenzetu, majeruhi ya wenzetu, uharibifu wa mali, magari, nyumba kama mnavyoona, lakini pia kutuondolea utulivu kwenye maisha yetu ya kila siku. Nimekuja na timu ya mawaziri wengi tu na kiongozi wenu mkuu wa mkoa ambaye mko naye toka jana asubuhi, vyombo vya ulinzi na usalama, majeshi yetu yote yako hapa kwa lengo la kuja kuwapa pole, lakini kutoa huduma mbalimbali. Janga hili ni kubwa, maafa haya ni makubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho serikali imekuja yote kuja kuwahudumia, kuja kuwaokoa na kuona kuwa mnaanza kurudi kwenye hali zenu za kawaida, pamoja na kufanya tathmini, na wasihi sana muwe watulivu. Hapa Gendabi ni kijiji kikubwa, lakini sasa nyumba zilizobaki ni chache. Nyumba nyingi zimetoweka hapa na hatuwezi kujua huku chini kuna nini. Naambiwa tulikuwa na mawe hapa, leo tunaona mawe makubwa yamekuja nyumbani kwetu. Barabara zetu zimeharibika, umeme hauwaki tena. Inahitaji kazi ya muda ambayo nyie mnatakiwa kuwa watulivu katika kipindi hicho. Wakati wote viongozi wa serikali mliopo wa ngazi ya vijiji na vitongoji, muendelee kukutana, kupeana faraja. Wale ambao wameharibiwa na mali kama gari hili ambalo liko hapa, muendelee kutulia, kwa sababu timu ya tathmini itapita kutathmini athari hii kwenye nyumba zitatathminiwa, ili sasa serikali ifanye maamuzi huko mbele.
Pote palipokuwa na miili, majeneza hayo yaende. Na taarifa ya waziri wa nchi kupitia katibu mkuu, majeneza tumeagiza Babati na Singida kwa kiwango kikubwa, kwa sababu bado tumegundua wale wahanga waliopata majeruhi, baada ya kujiangalia kwenye familia wanagundua kwamba mjomba, mtoto. Kwa hiyo tunaamini bado idadi tulionayo hiyo bado, na tukipata taarifa tutakuja kuitangaza taarifa ya muda huo ambayo tunayo kwenye nani zetu. Lakini pia matibabu yaendelee kwenye hospitali zote. Nashukuru Wizara ya Afya imeshaleta madaktari bingwa wa mifupa na matumbo, homa za tatizo la tumbo kwa ajili ya kunywa maji hasa unapokuwa huko chini kwenye matope. Kwa hiyo hii inaendelea na iendelee. Vile vile huduma za chakula kwenye maeneo yale ambayo tumewakimbiza waathirika waliopoteza nyumba, ambao sasa hivi hawana msimamo wa mahali pa kuishi, na maeneo hayo huduma hiyo itolewe bure, na tuhakikishe pia maji na huduma nyingine zinapelekwa. Vyoo vya muda viandaliwe kwa haraka sana, kama idadi ni kubwa kuliko idadi ya wanafunzi wanaotumia vyoo kwenye maeneo ya shule. Na popote panapotakiwa huduma yoyote tufanye hivyo.